Haijamaliza mchezo wowote wa ligi tangu imeanza bila kuwa na serious injuries. Ninyi si mnafanya uchunguzi? Mnafanya uchambuzi?
Takwimu si zipo?
Takwimu zipo. Sasa mimi nadhani sijui sasa hivi nyinyi mmekuwa badala kuwa wachambuzi mmekuwa WACHANGOMBE. Mbona haya hamyazungumzii? Kila mchezo Simba lazima iumize mchezaji.
Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka, yeye ameweza kuzungumza kuhusiana na mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kushusha shutuma nzito dhidi ya wachambuzi na kuweza kuwaita WACHANGOMBE. Akaweza kuandika kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram akiandika video nambari 1, akiweza kuiposti pia hiyo video ambayo amezungumza, lakini pia aliweza kuposti video ya Onyango akimfanyia rafu Shishimbi, akiandika video nambari 1, mwenyekiti wa Simba akishusha shutuma nzito kwa waandishi wa habari na wachambuzi aliowaita WACHANGOMBE kwa kile alichokisema kushindwa kuyasema yale aliyoyaeleza yeye ambayo ni makosa ya wachezaji pinzani na Simba na waamuzi. Alikuwa na haki kulalamika aliyolalamika kimsingi, lakini sio kwa lugha ya kuudhi na dharau. Video nambari 2 inamuonyesha beki wa Simba Joash Onyango akifanya rafu mbaya kwa mchezaji wa Ihefu na wala Onyango hakuadhibiwa na hakuna kiongozi wa Ihefu aliyosema WACHANGOMBE. Rafu ni sehemu ya mchezo, lakini Bin Kazumari inazikemea rafu mbaya na za makusudi kama hii ya Onyango, ile aliyofanyiwa Firi, aliyofanyiwa Mayele, ile ya Inonga, etc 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 mwaka 2023. Viongozi kuweni na kiasi, happy new year na vitu kama hivyo. Kiza kuandika kuhusiana na hilo. Utafahamu pia Haji Manara asubuhi aliweza kuzungumza kuhusiana na rafu ambayo aliifanya Onyango, akiweza kusema hii amzungumzi, lakini mnazungumza zingine za Young Africans na vitu kama hivyo, kama mchezaji wa Young Africans akifanya na vitu kama hivyo. Lakini hapa Jemedari ameweza kulizungumzia pia kuhusiana na hii rafu ambayo aliifanya Onyango dhidi ya Shishimbi wa Ihefu.